Karibu kiongozi, jitambulishe.
Majina anaitwa Amedeus Athanas Kavishe.
Okay. Nachotaka kusikia kwako ni kuhusiana na maoni yako kuhusiana na hii ligi inayotaka kuanzishwa, ligi ya kijiji chetu cha Shimbi Mashariki. Una mtizamo gani kuhusiana na hayo masuala ya ligi?
Yaani kuhusu ligi inayotaka kuanzishwa ni jambo zuri, jambo zuri kwa sababu michezo ni afya na itawasaidia vijana kukua kiakili na kiafya pia.
Unawaambiaje hawa wadhamini au wale watu wenye mapenzi mema na kijiji chetu wanaotaka kuidhamini na waliodhamini ligi, unawaambiaje?
Wadhamini mimi tu ni waombe ya kwamba wapende kuwadhamini vijana kwa kudhamini michezo mbalimbali ili michezo izidi kukua katika mitaa yetu na kata zetu, na pia tuweze kupata wachezaji wazuri kwa kupitia wadhamini.
Unamwambiaje huyu ndugu yetu? Kuna ndugu yetu mmoja ambaye ni mmoja kati ya wadhamini na anataka kuisaidia hii ligi kwa kiwango kikubwa, anaitwa Pius, Dr. Pius Kiwango, kijana wa kijiji hichi. Wewe una maneno gani ya kumwambia huyu bwana?
Kwanza ni muombee afya njema ili jambo ambalo amelipania kulifanya alifanye kwa moyo jinsi alivyojitoa, na tumtakie tu kila laheri katika hilo swala na Mungu amtangulie.
Ndio. Okay. Nini cha kushauri ili soka letu la kijiji chetu hichi cha Shimbi Mashariki liwe zuri zaidi? Wewe kitu gani unaweza ukashauri au kitu gani unaweza ukapendekeza kwa wadau ambao wanaweza kusaidia kwenye soka letu la kijiji chetu?
Kwanza ushauri wangu mkubwa ni kuhusu viwanja. Nikiwashauri hasa viongozi wetu wa serikali na wa vijiji pia waweze kupigania maeneo, tuweze kupata eneo la kiwanja kizuri ambacho taweza kufanya mazoezi vijana na tuwe huru zaidi wakati tunafanya mazoezi. Maana viwanja vingine vimekuwa ni viwanja vya shule, bado na vijana akienda kufanya mazoezi bado inakuwa kuna changamoto zinazotokea. Kwa hiyo tungepata kiwanja cha kwetu vijana mtaani cha kufanya mazoezi pia tungefurahia zaidi. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali waweze kulichukulia hilo kama changamoto kwetu pia katika vijana.
Kuna wadau ambao wamezaliwa.